Kwa mujibu wa sheria yetu ya kodi ya mapato, taasisi zote ambazo zitafunguliwa kama sehemu ya tawi ya ofisi kubwa au makao makuu, basi ofisi hizo hazitotoza kodi ya mapato, yani kodi ya mapato itatozwa at a corporate level. Hoja yangu ni nini? Kwa upande wa Zanzibar tumekuwa na makampuni mengi ambao makao yake makuu yako Dar es Salaam, lakini yamefungua branchi nyingi sana, yana branch au yanaendesha shughuli zao za kibiashara Zanzibar. Kwa haraka haraka tuna makampuni au tuna taasisi za fedha 10, yani mabenki 10 ambayo yanafanya biashara Zanzibar. Tuna makampuni ya simu 5, tuna makampuni ya bima na makampuni mbalimbali ambayo yanatoa huduma na yanafanya biashara Zanzibar, lakini kwa mujibu wa sheria yetu ya kodi hayalipi kodi Zanzibar, ambao kodi inayokusanywa na TRA Zanzibar ndio kodi ambayo inaenda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya shughuli zake za uendeshaji na kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Sote tunajua Zanzibar kiuchumi, uchumi wake mdogo, pia vyanzo vyake vya mapato ni hafifu. Naamini sasa busara itumike kwa makampuni haya ambayo yanafanya shughuli zake Zanzibar kama sehemu ya matawi, basi na yenyewe aanze kulipa kodi Zanzibar ili iweze kusaidia kuongeza mapato kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na hivyo basi iweze kufanya shughuli zake za kimaendeleo na kijamii kama ambavyo tumeahidi kwenye ilani yetu ya chama. Eneo la pili ambalo ningependa kuchangia kwenye sheria au kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Mwaka jana tulipokuwa tunapitisha Finance Act kwenye sheria ya VAT, tulisema au tulipitisha kwamba bidhaa zote ambazo zitatengenezwa Tanzania, yani Tanzania bara, na kununuliwa Zanzibar na mnunuzi ambaye atakuwa amesajiliwa na VAT, basi biashara hizi hazitotozwa kodi au bidhaa hizi hazitotozwa kodi ya ongezeko la thamani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kumekuwa na uzito katika utekelezaji wa swala hili. Kuna kesi nyingi sana wafanyabiashara wetu ambao wananunua bidhaa hizi ambazo zinatengenezwa Tanzania bara, ikiwemo mabati, bidhaa za urembo, wakitozwa kodi hii, na wakienda Zanzibar wanatozwa tena. Kwa hiyo kumekuwa na tozo la mara mbili ambao wafanyabiashara wetu wamekuwa wakitozwa, na sheria ipo wazi, imeainishwa na tulipitisha. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, utapokuja ku wind up, labda utupe msimamo wa serikali juu ya hili pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mwaka jana katika sheria yetu tuliyopitisha, sheria ya Finance Act, tulifanya mabadiliko katika sheria ya The Electronic and Postal Communication Act kwa kuyataka makampuni yetu ya simu kwanza yawe listed katika Dar es Salaam Stock Exchange, lakini pia yatoe 25% ya hisa zake kwa wananchi au wakazi wa Tanzania. Na lengo kuu ambalo Mheshimiwa Waziri alisema ilikuwa kwanza kuwapa fursa wa Tanzania nao kushiriki katika uchumi huu mkubwa ambao unakuwa wa sekta ya mawasiliano, lakini pili Kujenga uwazi wa kujua kwamba nini hasa kina biashara hii ya makampuni ya simu yanapata kutokana na muda mrefu kuto kuchangia vile ipasavyo kwenye kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa Tanzania nzima, Watanzania kupitia rais wetu tumeamka kwamba kwenye sekta ya madini pia tunaibiwa. Kila mtu aliyonyanyuka katika bunge hili kuchangia, watu wote wamezungumza kwamba kwenye sekta ya madini tunaibiwa. Aidha tunaibiwa kutokana na kutokuwa na uwazi wa kutosheleza kwenye biashara hii au sababu nyingine zinginezo. Nishauri serikali, kwa vile rais amesema miswada, sheria hizi atazileta bungeni tuzifanyie maboresho na mikataba hii. Kwa hiyo nishauri serikali itapoleta sheria hizi, wakati umefika sasa wa sheria hizi pia makampuni haya makubwa ya madini yawe listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Hiyo sharti namba 1. Lakini sharti la pili, lazima kuwe na local content participation. Lazima nao Watanzania wafaidike. Ile ni rasilimali yetu, japo hatuna pesa nyingi, lakini kwa kidogo kidogo tulichokuwa nacho naamini kabisa tunaweza tukachanga changa hicho hicho na tukapata.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hicho anachosema makampuni yawe listed, yako listed tayari kwa miaka kadhaa. Acacia wako cross listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange tangu mwaka 2014.
Mheshimiwa Jamal, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sheria nimezungumzia swala la sheria, lazima iwe mandatory, si swala la mtu kupenda. Tuna makampuni mengi zaidi ya Acacia yanachimba madini. Kwa lazima tuweke sheria ambayo makampuni yote ya madini yawe listed.